Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Anahitaji mwanamke asiyemlinganisha. Moja ya sumu inayowasumbua wanaume, wamama niwaambie kama mjui, mwanaume hataki mwanamke amlinganishe na mwanaume mwingine. Wako wamama akishakasirika, wewe mwanaume gani wewe? Angalia wenzako, angalia baba fulani. Angalia baba fulani anavyohudumia watoto wake. Angalia baba fulani anavyomhudumia mke wake. Hiyo ni sumu kubwa kwa mwanamume. Mwanaume hataki kulinganishwa. Never try to compare your husband with anybody. Hata kama hafanyi kazi namna gani, hata kama hajui namna gani, usimlinganishe na mtu. Na ukimlinganisha na mtu ndio tayari kabisa utampoteza, na sio kumpoteza tu. Leo hii kuna watu wana matatizo, wanaume wana matatizo ya nguvu za kiume. Katika tafiti wanasema 90% ya matatizo ya nguvu za kiume za wanaume hayatokani na mambo ya kibiolojia, yanatokana na mambo ya kisaikolojia. Ni huku kichwani hakujakaa sawa. Sio mwilini, ni kichwani huku. Waya zimekatika kwa sababu ya wanaume. Mwanamke mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa nafanya counseling moja, nikafuatilia fuatilia sana, kwa nini mpaka huyu jamaa akienda hospitali anaambiwa yuko vizuri lakini hana nguvu za kiume. Katika kufanya counseling kwa muda mrefu sana, baadaye ndo nikaja kumuuliza swali moja, akanielezea. Kuna siku moja alikuwa anafanya mapenzi na mke wake usiku, alafu sasa ghafla mara mama sijui alikuwa amechoka, mara sijui nini, akamwambia bwana, sasa mbona unanisumbua? Kwanza kadude kako kenyewe kadogo unanihangaisha hangaisha tu hapa. Tayari psychologically mwanaume hakufunction tena. Maneno. Usimlinganishe mwanaume na mtu yoyote ule. Mumeo ni mumeo. Hata kama anaweza au hawezi, msaidie, mtie moyo. Wanapotoka kazini ametoka na ma-stress mengi, amechanganyikiwa na vitu vingi anavyokutana navyo kule kazini. Wewe usimuongezee tena ma-stress mengine. Mtie moyo. Mithali sura ya 31 mstari wa 10, maandiko yanasema, mke mwema nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini. Moyo wa mume wako lazima ukuamini, lazima ukukubali, lazima aseme hapa nina mke, sio mwanamke. Kuna tofauti ya kuwa na mwanamke na kuwa na mke. Wanawake ni wengi, mke ni mmoja tu. Wewe ni miongoni mwa mke au ni miongoni mwa wanawake? Kama ni mke basi utahakikisha unambembeza mume wako, utahakikisha unakaa na mume wako vizuri. Ndio maana maandiko yamesema Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Sio mwanaume atamlinda mke. Mwanamke ndo analinda mume. Unalindaje? Sio kwa bunduki, ndio kwa mambo kama haya ninayokuambia. Ndio inayomfanya mume anatulia ndani. Kwa hiyo Esther, una jukumu kubwa la kukaa na hichi kichwa. Mumeo ni kichwa. Usije ukajaribu kutafuta kuwa kichwa. Mumeo ni kichwa. Kichwa ndo kinaongoza mambo yote. Msikilize. Hata kama amekosea, msikilize, alafu baadaye akiwa ametulia kwenye happy moment, mwambie lakini mume wangu juzi ulifanya jambo hili na hili, kwa kweli alikuwa jambo zuri. Wakati huo akiwa ametulia atakuelewa zaidi kuliko utakapokuwa unapiga kelele. Jambo linalofuata ni la sex ambalo nitarudi baadaye. Lakini nataka niongee kidogo na Charles. Na kabla sijamalizia, kabla sijaingia kwa Charles, nimalizie la mwisho, usafi. Mwanaume anahitaji mwanamke msafi. Tamaa ya mwanaume iko kwenye macho, tofauti na mwanamke. Kuna kitabu changu kimoja nimeandika, kinasema tofauti ya mwanamke na mwanaume katika mapenzi na tendo la ndoa. Mwanamke avuti na macho. Mwanamke hata akimwona mwanaume yuko uchi hapa, anatema mate. Puh, liangalie dude linatia kinyaa. Huyo mwanamke. Lakini mwanaume hata aone uchi wa kichaa, aone kabisa mapaja ya kichaa, mwanaume hata aone matiti ya kichaa, dudu inasimama. Kweli kabisa nawaambia. Wewe unafikiri vichaa, hujawahi kuona vichaa wa mama wamepata watoto, wamepata mimba? Kichaa mwanamke mjamzito, kichaa mwanamke ana mtoto, kamtoa wapi yule mtoto? Unafikiri amepewa na kichaa mwenzake? Kapewa na mwanaume mwenye akili timamu. Wewe hujasikia wanaume kibao wanatembea na house girl nyumbani kwao? Ule house girl unamwona mchafu, unamwona hafai, unamwona nini? Ukitoka tu hivi mume anamlalia.
Kwa sababu tamaa ya mwanaume iko kwenye macho. Mwanaume anavutwa na macho. Kwa hiyo unajiwekaje wekaje wewe mwanamke? Kuna wamama, hasa wamama wa Kikristo wakishaolewa, kwa sababu kule kwenye makanisa yetu tunasema ndoa mpaka kifo, ndo anaona hapa sasa tuna kifungo cha maisha, huyu ataenda wapi? Ndo wangu milele. Kwa hiyo mama anajiachia. Ukimkuta mama nyumbani asubuhi mtakimbia. Hapa wote mmependeza, lakini tukiwatembelea manyumbani kwenu asubuhi huko ni vichekesho vitupu. Manywele yametawanyika, utafikiri helikopta ilitua pale juu ya kichwa chako. Hapo umetengeneza vizuri, umeenda salon, umefanya nini? Unatuletea sisi, unatuonyesha sisi ya nini? Muonyeshe mmeo kwanza. Mtu wa kwanza wa kumvutia ni mmeo. Kabla hujaleta huku, peleka kwa mmeo kwanza. Kwa hiyo Esther, Charles anahitaji uwe msafi. Mwanaume anahitaji mwanamke ambaye ni msafi. Nywele zako ziwe safi, mavazi yako yawe safi, mavazi yanayovutia. Kila mahali huo umejitengeneza pamekuwa safi. Utaweza kuwa baraka kwa mumeo na kumfanya aweze kukupenda. Safisha mdomo. Sio unapeka kisi tu. Kuna kisi zingine mtu akipewa kisi anatamani hata ardhi ipasuke. Maana sio raha tena. Mdomo unanuka. Jisafishe vizuri na utakuwa vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 maandiko yanasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mtu awaye yote asiudharau usichana wako, asiudharau wanamke wako. Uwe kielelezo katika usafi. Ametaja mambo mengi lakini pamoja na usafi. Mwisho kabisa kwako Esther, anamalizia kwa kusema hivi. Wanasaikolojia wanasema hivi: mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyempata. Lakini mafanikio ya mwanaume hayategemei aina ya mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume aliyempata. Mafanikio ya Charles yanategemea amemuoa nani. Hiyo ni saikolojia imesema, lakini mimi nimefanya utafiti pia katika theology, hata Biblia imesema hivyo hivyo. Mke mwema mtu hupewa na Mungu. Haijasema ana mume mwema. Ni mke. Apataye mke apate kitu chema, apate kibali. Apataye mke sio mume. Mke ndo anakuja na kibali, mke mwema ndo anakuja na kibali, mke mwema ndo anakuja na mafanikio kwa mume. Kwa hiyo ni kazi kwako. Mambo mawili matatu kwa Charles. Nigusie mawili matatu kwa Charles na wanaume walioko hapa. Jambo la kwanza kwa mwanaume. Mwanamke anamhitaji mwanaume anayejua wajibu wake wa kuongoza mke na familia. Kwa hiyo jukumu la kwanza la Charles, kokote uliko kichakani huko, unisikilize. Jukumu lako la kwanza ni kuwa kiongozi katika familia. Iongoze familia yako katika njia inayopaswa. Ujue kabisa kama nyuma kuna mke, kuna watoto, kuna familia, wanakutegemea wewe kama kichwa. Na kama nilivyosema, Esther, usikimbilie madaraka ukataka na wewe uweze kuwa kiongozi na wewe uweze kuongoza familia yako. Mwachie mumeo. Hilo ni jukumu la kwanza la mwanaume. Lakini jukumu la pili la mwanaume, au jambo la pili, mwanamke anamhitaji mwanaume anayempenda kwa dhati. Katika psychology kuna kitu tunaita LCC, love, care and concern. Mwanamke yoyote, yani kama unataka kumpata mwanamke, wale watu wa michepuko wanajua hii. Ukitaka kumnasa mke wa mtu, ukitaka kumnasa mwanamke yoyote ukamweka kwenye mkono wako, katika psychology wanasema chukua hivi vidonge vitatu, LCC, love, care and concern. Umekamata mwanamke. Kitu ambacho mwanamke kinamvutia kwa mwanaume, achana na hao, sijui pesa, sijui tamaa tamani, achana na hao. Mwanamke kweli anayevutiwa kutoka ndani ya moyo anavutwa na vitu hivi vitatu. Anavutwa na mwanaume mwenye upendo, mwanaume anayejua kupenda ndio mwanamke anayemtaka. Mwanaume anayejua kumhendo mke wake kwa upendo wa dhati wa kweli, that is love. Hiyo ni L. Mwanamke anahitaji mwanamume anayempenda, na kumpenda sio kwa maneno tu kusema hey, I love you baby, I love you too. Sio kwa maneno. Upendo lazima udhihirishwe kwa vitendo. Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aisha upenda akafanya nini sasa? Akatoa. Sio tu akapenda akaishia kwa maneno. Upendo lazima uambatane na vitendo. Kwa hiyo mwanaume, Kabisa kwamba njaa alionayo mwanamke is love. Mwanamke ana njaa ya kupendwa. Usipompenda wewe, naye nikwambia wapendaji wako wengi. Kila mahali atatongozwa. Usipomtreat wewe vizuri, kuna watu wanao wamuonyesha kwamba they can do it. Na hiyo ndio sababu wanawake wengi wamejikuta wakichepuka, kwa sababu anakosa vitu vingi nyumbani, akiangukia kwa mtu mmoja ambaye anaweza kumshughulikia vizuri na kumuonyesha love, anahamia kule, moyo wake unahamia kule kwa sababu hiyo. Na jambo la pili katika hiyo mambo matatu, care. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye anajua kujali. Care. Love and care. Kujali juu ya hisia zake. Wamama wengi hapo ukiongea nao binafsi binafsi wamejeruhiwa, mioyo yao imejeruhiwa. Wanaume wanakanyaga hisia za wanawake. They don't care how they feel. Hawajali kwamba wanaumia, hawajali kama mambo anayofanya yanamuumiza, yanamuumiza moyo wake, yanajeruhi moyo wake. They don't care. Kwa hiyo wamama wengi sana hapo wana majeraha. Wanatembea na majeraha yao kwa sababu ya kuumizwa na wanaume. Men, most men, they don't care. Hawajali. Na hiyo ni kidonda kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akipata mtu ambaye anamjali, anahamia kule, anamgusa, anachukuliwa. Wamama wengi hapo ukiwafuatilia wamependeza, lakini hizo nguo walizovaa wamejishonea wenyewe, hawajashonewa. Wengi mimi najua, nikitembea hapa nikamwambia, we mama, niambie hii nguo kanunua mumeo, umeuza vimandazi na nini na nini na vikoba ndo umenunua hii? Anasema hii nimenunua mwenyewe. Hicho kiatu nimenunua mwenyewe. Hiyo simu nimenunua mwenyewe. Hiyo chupi nimenunua mwenyewe. Hiyo sindilia nimenunua mwenyewe. Mumeo kanunua nini? Kanzalisha tu. Na hiyo ndio njaa ya mwanamke. Mwanamke anataka, anasikia fahari apate nguo iliyotoka kwa mume. Aseme angalia gauni mume wangu ndo kanunua hii. Naona kiatu hichi mume wangu ndo kanunua hii. Na ya tatu katika hizo tatu LCC, mwanamke anahitaji mwanaume anayejua kuhusika. Concern. Share your concern. Show your concern. Jali, mkiwa hata anaumwa hata umuulizi unaendeleaje. Unaenda kazini hata umpigii simu vipi, zile dawa ulikunywa? Vipi hospitali wamesemaje? Mtu unajua sasa anaumwa ameenda hospitali, hata you don't want to know. You are not concerned. Ameenda ana ujauzito, ameenda kliniki, hutaki hata kuangalia kadi ya kliniki wamesemaje, maendeleo yake yakoje? Hamna, wewe unajua kuweka mimba tu. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye ataonyesha concern na kumjali na kumbembeleza na kuonyesha kwamba you are there for her, uko pale kwa ajili yake. Akiumwa basi muonyeshe. Hata kama wakati mwingine mama anaumwa hataki kula, hajisikii kula, nenda mbembeleze. Wakati mwingine wanawake wanataka tu anaumwa aonyeshe kwamba na yeye ameolewa, sio kama single. Nenda pale mwambie mke wangu, hapana, kwa nini unashindwa kula? Mimi bwana sijisikii kula, mimi sina, basi ngoja mimi, kama ugali una shida ngoja nikachukue chips. Nenda dukani mwambie ngoja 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 nikawa Asmani pale nachukua chips mayai, nimekuletea hizi hapa mke wangu, ngoja ule. Mimi siwezi kula, basi tulia, mimi nitakulisha. That's concern. Tulia, mimi nitakulisha. Chukua kijiko mlishe, kama ni wali kama ni nini, mlishe. Lakini wanaume wa leo anakuletea chips hapo unaumwa, anakwambia ule, unakataa. Kula kula, sema mimi sijisikii kula, sina hamu. Sasa hauna hamu eh? Basi ngoja nitakusaidia, nitagonga hiyo. Nitakupiga tafu, haina shida. Mwanaume anavuta plate ile na vichipsi vile na kakuku kale, anatafuna mpaka mfupa. Mbele ya mke wake anaangalia hivi, anasema jamani, mwanaume katili hili. Yaani hata kubembeleza, yani mara moja tu kujivunga ndo nimeshamaliza. Anavizia tena kesho, asile tena ugali. Lazima uwe na concern. Na jambo la pili kwa mwanamume, mwanamke anahitaji mwanaume ambaye anajua kuchukua majukumu yake ya kutunza. Mungu alipomuumba Adamu alimkabidhi majukumu mawili kabla hajamuumba Eva. Alimpa, akamwambia, ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, akamwambia nakupa ardhi hii uilime na kuitunza. Hayo majukumu alipewa mwanaume. Jukumu la kulima alipewa mwanaume. Jukumu la kutunza alipewa mwanaume. Kwa bahati mbaya nasikitika, wanaume wengi leo mdebwedo.
Kweli kabisa, serious. Mi ni marriage counselor. Kufanya counseling kwa muda mrefu, na sio hapa, nimefanya counseling nchi mbalimbali, nafanya kazi na UN. Zunguka nchi mbalimbali, nimefanya counseling za maofisa, za mawaziri, za mawanani, wanalia. Wanalia kwenye ndoa hizi. Wanaume hawatunzi familia. Hawabebi majukumu yao. Pesa za wanaume zinaenda wapi? Na ukute mwanamke ndo anafanya kazi, ndo kabisa. Yaani kama mwanamke anafanya kazi, anafanya biashara, yani ndo mwanaume kapewa sumu, ndo umuoni. Ujue mwanamke ndo atasomesha watoto, ujue mwanamke ndo atajivalisha mwenyewe, atavalisha watoto, atalisha familia na atamlisha na mwanaume mwenyewe. Wanaume hawatunzi familia. Lakini mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamtunza. Charles, huyu dada sijui kama anafanya kazi au hafanyi kazi, lakini haijalishi. Jukumu la kutunza familia ni jukumu la mwanaume. Ni aibu kwa mwanaume kutunzwa. Ni aibu kwa mwanaume kulishwa na mwanamke. Jana nilikuwa naongea na vijana, vijana wa leo mpaka mahali mwanamke ndo analipa mahali. Mwanamke anafanya mpango mahali inachukuliwa na kijana anapeleka kwenda kulipwa kule, lakini kapewa na mwanamke. Shame on you. Take your responsibility kama mwanaume. Jionyeshe kama ni mwanaume. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa pili b inasema jionyeshe ya kuwa wewe kweli ni mwanaume. Wanaume sio suruali. Suruali nini? Hata wamama wana suruali zao. Wamama wakipiga majinsi yao na sio wanapendeza kuliko wanaume. Wanaume ni majukumu. Chukua majukumu yako. We kama utunzi familia, shame on you. Hukutakiwa kuwa mwanaume, utakiwa upewe jina lingine, sio la mwanaume. Kinachomfanya mtu awe mwanaume ni majukumu anayoyabeba. Kama ubebi majukumu yako kama mwanaume, you are not a man. Sijui tukupe jina gani, but you are not a man. Men always carry their responsibilities. Kama ufanyi hiyo, basi shame on you. Naona wengine wanasema, sasa mama jamani, huyu jamaa mmemleta kuja kufanya nini hapa sasa? Anatutukana. Hapana. I'm telling you the truth. Ili kama unataka kuiponya ndoa yako na ndoa iweze kuwa njema.